Chapter.
Mwanaume aliyejificha kwa miaka 30 wakati wa vita vya pili vya dunia. Mnamo Desemba mwaka 1944, moja ya miezi ya mwisho ya vita vya pili vya dunia, Meja Jenerali Kute wa Japani aliyeitwa Hiro Onoda alihamishiwa Lubang, kisiwa kidogo huko Ufilipino. Wiki chache baada ya kuwasili, wapiganaji wa Japani waliokimbia mashambulizi ya Marekani walikimbilia msituni. Lakini tofauti na marafiki zake wengine, Onoda amekuwa akijificha kwenye kisiwa cha Japani kwa miaka 30. Serikali ya Japani ilitangaza kwamba Onoda alikufa mwaka wa 1959, lakini alikuwa hai na akifanya kazi ya siri iliyopewa jukumu la kulinda kisiwa hicho hadi askari warudi. Aliporudi Japani mnamo mwaka 1974, Onoda alikaribishwa kama shujaa mwingine yoyote wa Japani. Alikuwa mwanajeshi wa mwisho wa Japani kurudi katika nchi yake baada ya vita. Shajara yake iliyochapishwa muda mfupi baadaye ikawa kitabu kilichouzwa zaidi. Katika mahojiano na nakala baada ya kurejea Japani, Onoda alisema hakukubali kwamba Japani ilikuwa ipoteze vita. Watu wengi nje ya Japani wanaona hadithi ya Onoda ya kushangaza, lakini mfalme wa Japani aliona matendo yake kuwa yenye mantiki. Onoda aliapa kutojisalimisha na kufariki kwa ajili ya mfalme wake, lakini hilo halikufanyika. Katika operesheni, Onoda alikuwa aharibu njia ya ndege katika bandari ya Lubang, lakini ilishindikana, na wakati majeshi ya adui yalipochukua udhibiti wa kisiwa hicho, yeye na wenzake walikimbilia msituni. Mapigano hayo yaliisha muda mfupi baadaye, lakini Onoda na wengine watatu walibaki msituni na hawakuamini habari hiyo, wakidhani kuwa karatasi zilizotupwa Lubang zilikuwa uzushi tu. Waliendelea kujificha porini huku wakiwa wamezungukwa na nyoka na mchwa, wakijilisha ndizi, nazi na wali walioiba ili waendelee kuishi, wakiamini kwamba adui alidhani wamekufa. Onoda aliandika katika kumbukumbu zake kwamba mwaka wa 1959 yeye na rafiki yake Kinshichi Kozuka walikuwa na mawazo kiasi kwamba hawakuweza kuelewa chochote ambacho hakikuwafaa. Hatimaye Kozuka alipigwa risasi na kuuawa na polisi wa eneo hilo mnamo Oktoba mwaka 1972, lakini Onoda alibaki peke yake katika kisiwa hicho na kubaki huku kwa miezi 18 hadi alipokutana na mvumbuzi wa Kijapani Norio Suzuki. Mnamo Agosti 15 mwaka 1945, mfalme wa Japani Hirohito alifanya jambo ambalo hakuna mfalme mwingine aliyekuwa amefanya. Aliambia redio kwamba silaha za atomiki zimeharibika huko Hiroshima na Nagasaki. Siku ya mlipuko wa pili wa bomu la atomiki huko Japani, Joseph Stalin alitangaza vita dhidi ya Japani. Mara moja askari wa Sovieti walifikia Manchuria. Baada ya majuma machache walifika kwenye kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido. Mfalme Hirohito wa Japani alikubali kwamba kujisalimisha kwa Marekani ndiyo chaguo pekee lililokuwa wazi kwake. Operesheni ya Suzuki ilifanikiwa na vita vya Onoda vilimalizika mnamo Machi 9, 1974. Muungano ulishinda vita vya pili vya dunia, uliwafungulia mashtaka watu 28 wakiwemo wanachama wa uongozi wa vita vya pili vya dunia huko Japani, maafisa 7 akiwemo waziri mkuu wa Japani Hideki Tojo walinyongwa. Hata hivyo, wapo pia maafisa wengine ambao hawajafunguliwa mashtaka akiwemo mrithi Yasuhiko Asaki, mpwa wa mfalme wa Japani, pamoja na afisa aliongoza jeshi la Japani katika ubakaji wa kikatili katika mji mkuu wa China, Nanjing. Mark Arthur anachukulia maafisa hao kutofunguliwa mashtaka kama hatua ya lazima. Mtu mwingine ambaye alitoroka mashtaka alikuwa Nobusuke Kishi. Kufuatia kifo cha Hiro Onoda mnamo mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 91, msemaji wa waziri mkuu Abe alielezea rambirambi zake nyingi. Msemaji huyo hakuzungumzia madhara yaliyosababishwa na vita pekee, bali hata mauaji Ya watu katika vijiji vya Ufilipino baada ya Japani kujisalimisha. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Taarifa.com. Endelea kuitazama Taarifa.com kuweza kupata simulizi za makala mbalimbali na taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe.
The new chapter.